Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Busy, niko live kupitia CB Online TV, au sio bana? Tuko live kupitia YouTube pia, unaweza ukatembelea CB Online TV ukasubscribe katika alama kengele, ukabonyeza kwa kwanza kupata notification inafanyika hapa hapa ndani ya CB Online TV. Leo kwenye exclusive interview tuko na mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye tasnia yake ya Bongo Flava, au sio? Hapa si mwingine bwana, unaitwa nani?
M Star.
M Star.
Yeah.
M Star kirefu chake nini? Maana M Star.
Oh, ile ni combination yani na majina yangu matatu. So yote yanaanza na herufi M.
Hebu unaweza kutaja?
Nitataja moja.
Ah, of course.
Musa.
Musa. Musa M Star. Okay, bwana, tuko na Musa M Star. Au sio bana? Anajiita M Star kwenye mitandao yote ya kijamii anatumia M Star. Ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya poa sana. Tutapiga naye mastori hapa na tutakuwa naye pia live kupitia CB Online TV, au sio? Mimi naitwa Biz, unaweza kutembea kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia kama biz_dadi, au sio bana? Bwana M Star, mambo vipi?
Unyama kaka, unyama.
Uhakika game inasemaje?
Sana. Naweza nikasema ni ngumu, pia naweza nikasema ni rahisi kutokana na wewe mwenyewe usiriasi wako na uwekaje kwenye game. So ukiamini kitu kinaweza kikawa kweli kinakuwa fresh tu. Na Mungu ana bless, tunapambana kama hivyo. Njia ni ngumu lakini tunaamini kupitia Mungu tunapambana kaka.
Njia ni ngumu?
Na ya njia ngumu.
Amna, sio kweli. Mafanikio ndo yanakuja, au sio?
Mdogo mdogo sio mbaya.
So mziki wako umetuletea hapa CB Online TV. Umetuletea nyimbo gani?
Nina ngoma inaenda kwa jina la Chukua.
Kwa nini Chukua?
Ni nyimbo ya mapenzi inahusu kumwimbia mtoto mzuri nini.
Hebu unaweza kutupa kapela kidogo?
Umeniita, nimeitika, nimekuja na makopa nikumwagia. Wewe ndo hodari wa moyo wangu mama, hisia zangu naziendesha. Aswa no bilai, kwako nimekwama, sitoweza kudelay wala makona kona. Aswa no bilai, kwako nimezama, baby girl say walai, kwako ndo napona napona. Aya nakupa moyo wangu chukua, nenda nao.
Bana, sio poa bana. Bana, ngoma inaitwa Chukua. Inapatikana wapi?
YouTube mzee.
Kote platform zote inapatikana.
Naam, naam, naam.
Kwa jina gani?
M Star.
M Star Chukua, au sio bana? Yeah, of course.
YouTube M Star TZ chukua.
Yeah, of course umetuletea ngoma ya Chukua, ngoma kali. Yeah, I mean, hiyo ngoma unaiona itafika wapi kwa mtazamo wako wewe?
Ngoma kama hivi inasapotiwa, mapokezi yake ni makubwa na Mungu amebless, nashukuru kwa hilo.
Na bana, changamoto ambazo umekutana nazo kipindi na rekodi hiyo ngoma ya Chukua, changamoto zipi?
Haikuchukua muda mwingi kurekodi, lakini changamoto ilikuwa kurudia rudia. Si unajua zile kuna kurudia rudia, ukiona rekodi unarudia rudia, kwa ndio kwa changamoto kubwa, lakini naamini kama dakika 40 hivi nilirekodi ndani ya dakika 40.
Ah bana, ulitunga kabisa zote mistari yote kabisa ndani ya dakika 40.
Nilikuta beat studio.
Ukaingiza verse tu ndani ya dakika 40.
Nimetafuta kila kitu, melody, verse, fresh ndani ya dakika 40.
Ah bana, iko vizuri, au sio? Sasa mtu ambaye anakuangalia hapa kupitia CB Online TV unamwambia nini kuhusu ngoma ya Chukua ya M Star?
Yani ni kusapoti, kikubwa ni kwamba tusapotiane, watu waende YouTube wakacheki mzigo upo. Jina M Star TZ ndio jina ninalotumia kwenye mitandao mingine, Instagram, Facebook M Star TZ hivyo hivyo, ya TikTok hivyo hivyo, kwa kwenye platform zote za muziki jina ni hilo hilo M Star TZ ndio jina linalopatikana. Watu wakashow love, tusapotiane hivyo tu kaka.
Yeah, nzuri hiyo mwanangu, au sio? So upo live kupitia CB Online TV na pia umetuletea ngoma ya Chukua, ngoma kali, tumeielewa. So unajiona wapi kwenye mziki wako wa Bongo Flava, kwamba let's say miaka 3 mbele, miaka 4 mbele, unajiona wapi wewe kama wewe M Star?
M Star, kama unavyosema kweli lazima uwe na malengo. Mimi
Yeah, lazima uwe na malengo msanii.
malengo yangu ni kutimiza ndoto zangu. Niseme najiona wapi? Yani malengo yangu mimi nitimize ndoto zangu.
ambazo namejiwekea, kwamba hasira nyingi kama hivyo tunaasu tunapambana na hasira nyingi. Malengo ni kutimiza ndoto, kwa tufike tunapopataka,
Unajiona wapi ndani ya miaka 5 mbele au miaka 4 mbele? Unajiona wapi ndani malengo yako yani ulijiwekea wewe kama msanii kwamba bwana mwaka ujao nitaachia ngoma, of course mwezi wa 8 nitaachia ngoma.
na project zipo ambazo zinategemea kutoka. Kwa hiyo naamini itakuwa back to back, yani kwamba ngoma juu ya ngoma, niseme tu hivyo, yani kwamba sasa hivi na waahidi mashabiki kwamba ni ngoma juu ya ngoma yani.
Sasa bana M Star, game yako ya muziki umeanza muda gani?
Na kama sasa hivi ukiisha huu mwaka unakuwa watatu, unakuwa mwaka watatu ukiisha huu.
Ya, ndani ya miaka 3 yote umefanya muziki.
Kuna kipindi nilipoa kama miezi 6 hivi. Nilipoa ndani ya miezi 6 hivi, na nilipoa kutokana na changamoto mbalimbali. Si unajua tena muziki una mambo mengi, sometime maisha na yenyewe yani muziki unataka ufanye, maisha na yenyewe yanatakiwa udili na maisha. So nilipozi kama miezi 6 hivi kusikilizia. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru naendelea vizuri, Mungu ana bless, vitu vinafanyika kama hivyo, mafanikio yanaonekana na mwanga unaonekana. Kikubwa ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu, naamini hamna kitu kinachoshindikana.
Wasanii ambao walikushawishi mpaka ukasema yes, ngoja na mimi nifanye muziki. Kioo chako, nani unamwangalia kioo chako ndani ya muziki, yani wasanii wenzio?
Yeah. Mimi nisiwe mwongo, mi na wasanii watatu
Wakali.
wakali ambao mi nawasikiliza, yani kwamba huyu jamani akitoa kitu nikamsikiliza ananiofa. Na wasanii watatu. Nina Mario,
Toto Badi,
nina Mbosso,
Oshedede.
nina Ibra, watatu.
Wao ndio wamekuspaa mpaka umeingia kwenye game ndani ya miaka 3. Ukirudisha nyuma miaka 3 nyuma, umesema upo kwenye game ndani ya miaka 3. Ukishaunda na kwa watatu, I mean kwamba ukirudisha miaka 2 nyuma, kweli wasanii walikuwa wapo moto sana, unawataja hapo. Walikuwa wako moto sana. Ngoma gani ya Mario ambayo ukisikiliza kweli una
Kuna nyimbo ya Mario inaitwa kama mbili hivi ambazo yani
taja moja tu chapu ya Mbosso moja, ya Ibra moja.
Mario yale
Okay. Twende kwa Ibra.
kwa Ibra nimekubali.
Nimekubali ya. Nimeona kuna tattoo hapo kwenye mkono wako. Ina maana gani kwamba maana kichora tattoo lazima ina maana kubwa sana.
Hapa nimemwandika tu mamangu kawaida, nimeshora hapo kwa mzazi, nimemwandika hapa kwa kawaida kaka.
Bana, unawashauri vipi vijana ambao wanafanya muziki kama wewe ambao bado sasa wanajitafuta wapo chini underground, inamaanisha unawashauri vipi kama msanii mwenzao?
Unajua kama upo serious na kitu kinakupokea hivyo hivyo kwa serious. Yaani muziki kama upo serious wewe mwenyewe na muziki unakupokea hivyo hivyo, yani kwa serious wako ulivyo. Sasa kama unazuga, maana sometimes kuna mtu unakuta anaimba ili apate mademu, si unajua? Sasa kama upo kwenye njia hiyo, yani ndio, yani huwezi ukafika popote, lakini userious ndio, yani ule userious wa kwenye muziki na yani muziki na wenyewe unakupokea kwa userious huo huo. Kikubwa ni kupambana. Si na washauri na wenyewe ni mikazo tu kupambana, kila kitu kinawezekana kaka.
Kila kitu kinawezekana, ni kupambana na juhudi na nguvu na kujitoa.
Ya kujitoa sana, kujitoa. Yani tena kujitoa hapo ndio, yani ndio kupigilia msumari kabisa, yani kwenye kujitoa hapo ndio furu.
Changamoto gani unazipata wakati unapushi muziki wako?
Changamoto zipo nyingi tu, yani niseme ndogo, kwa sababu hata watu wengine tunaokaa nao sometimes wanachukulia poa kutokana bado, si unajua bado tunajitafuta. Kwa hiyo kuchukuliwa poa kupo. Kwa hiyo ukikubali kwamba wewe unachukuliwa poa afu kakubali ndio changamoto, lakini unapochukuliwa poa afu unaongeza mikazo na kukaza na kupambana, hakiaffect kitu chochote. Mimi naamini hivyo kwamba kwenye kupambana kwangu
Na support mtaani zipo au ndo hivyo tu tunafanya muziki support
support ipo,
kubwa ya kutosha?
support ipo pia sometimes. Ndio maana nikasema kuna watu watakusupport, kuna wengine watachukulia poa. Hamna watu wote bro wanaweza wakapenda kitu chako. Hamna, yani piga wagaragaza, hata wakubwa huko sometimes wanapingwa. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akapenda. Wapo watakaoona kawaida, wapo watakao uchukulia kiukubwa. Kwa hiyo we moyo wako utachukuliaje yale mapokezi yao? Lakini changamoto zipo, nisema zipo.
Ya, na support nazo zipo pia.
Support Zipo pia na kuchukuliwa poa kupo pia.
Vyote viwili vipo. Kikubwa ni mziki uende, mziki usikike.
Ya, mziki uende yani ndio kikubwa tunachoko straight naye.
Sasa bwana, kwenye peji ya YouTube ya CB Online TV kuna comment moja hivi nimeisoma pale, kuna shabiki ameandika kwamba mbona M Music anafanana na Molapa?
Hamna.
Sio kweli.
Sio kweli, sio kweli mwanangu. Sio kweli.
Mario
Sio kweli.
hujafanana na msanii yoyote?
Hamna, mimi na sura yangu bwana. Sio Mario, sio sijui nani, hamna.
Eh bana, tunaja sasa kwenye dressing code, maana umewaka Mnyamwezi sio poa. Tukianza juu hapo kwenye air dress nini imetulia kabisa. Kibichi fulani hivi, silver, t-shirt kali, cargo. Eh bana, hapo juu mpaka chini umetumia shilingi ngapi?
Sio kiukubwa, kawaida tu kaka hapa.
Tukianza na silver hapa
Hii kawaida sana 8,000. Hii 8,000.
8,000, t-shirt hapo, shirt fulani hivi.
Kawaida mwanangu, kawaida. Hii 10,000.
Cargo.
Kago hapa 14,000.
Umedrip sana bana. Tuko na M Music kwenye CB Online TV, au sio bana? Una kitu gani cha kuambia mshikaji anakuangalia kupitia CB Online TV?
Mi cha kumuomba ni kunisupport. Yani kikubwa mimi nipate support, yani support. Ndio kikubwa ninachokiona, yani kwamba sina cha kumuomba, siwezi nikamuomba kitu kingine tofauti na support yake, kwamba mtu anisupport muziki uende. So siwezi peke yangu, nahitaji support yao ili mambo yangu yaende.
Yeah, unaweza ukaacha namba zako mtu akakupigia kwa mawasiliano zaidi, na peji zako pia za mitandao ya kijamii platform kote. Unaweza ukataja pia mtu ambaye anakuangalia kupitia CB Online TV, basi akashare na wewe mawazo au akashare naye idea, vitu kama hivyo, ushauri nini,
Kwa namba ya simu 06 24 79 78 13.
mitandao ya kijamii, social media.
Mitandao ya kijamii Insta mstar TZ unanipata, Facebook hivyo hivyo, TikTok hivyo hivyo, YouTube hivyo hivyo. Kwa hilo hilo jina ndio napatikana kote, mstar TZ.
Eh bana, tuko na M Star, au sio bana? Shout out sana kwa mwanangu Busy Outfit ambaye kanivalisha juu mpaka chini, na pia shout out kwa CB Online TV ambao amenifanya mimi niwe live hapa kupitia CB Online TV. Eh bana, shout out.